As I told you, stay tuned with us. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu Thamaratu TV Online. Ndiyo leo tupo hapa Lekam, sehemu ambayo tulivu, situation ama hali ya hewa siku hii ya leo ipo vizuri. Lakini kitu kubwa kabisa kilichotusukuma sisi watu wa Thamaratu TV kuja hapa ni kuparticipate, kwa sababu ndugu yetu ama ndugu zetu wa Form 6 wanafanya graduation. Miongoni mwao wapo ambao wana graduate katika shule hii ya Hekima Academic Upland. Lakini mbele yetu tunaye miongoni mwa walimu pendwa kabisa wa kituo hicho. Habari yako mkuu?
Salama kabisa, habari?
Tunamshukuru Mungu, heshima yako.
Salama sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu ama mtu ambaye anafuatilia hivi sasa Thamaratu TV Online, tunaomba tufahamu majina yako.
Mi hapa naitwa Mwalimu T au naitwa Emmanuel T. Nafundisha English language moja hapa Hekima Upland.
Kitu gani ambacho kilichosababisha wanafunzi wengi kukupenda? Sababu hata muda ule ulivyokuwa unatambulishwa wanafunzi walikuwa na furahi na wewe mwenyewe ukifurahi. Ipi siri ya mafanikio yako?
Siri tu ni kwamba ni kwenda tu nao sawa. Kwa mfano, unajua wanafunzi wamekuja hapa kuja kufuata masomo au niseme kwa mahitaji ya kitaaluma. Kwa hiyo kama mwalimu ukijikita zaidi katika kuwasaidia kitaaluma, hasa kwa kuangalia changamoto ambazo zinawakabili na kuwasaidia, bila shaka lazima watu watakupenda, kwa sababu katika maisha unajua watu ambao wanakuwa ni watu wenye kupendwa ni wale ambao wanakuwa wanawasaidia watu wengine kuvuka viunzi au kusolve baadhi ya changamoto zao.
Ikiwa wewe ni mwalimu umeajiriwa, je, hii kazi unaifanya kama kazi kwa sababu umeajiriwa ama unakuwa volunteer kujitolea katika kuwasaidia wanafunzi ambao waliohudhuria ama kutaka kufikisha ndoto zao?
Unajua katika kufanya kazi kuna vitu viwili. Kwa mfano kuna ile, kwa mfano utakuta unatafuta chanzo cha mapato, lakini pia kuna ile inaitwa passion, kwamba unafanya kitu kutokana na kwamba unakipenda toka moyoni. Na nadhani ndo engine kubwa ambayo inatufanya tufanye kazi kwa bidii, kwamba kazi ya kufundisha tunaipenda au tuseme ni wito wangu, na ndio maana nafanya kama unavyoniona.
Basi tunashukuru, tusikuchoshe sana. Ni miongoni mwa walimu wa Hekima, lakini sisi ni Thamaratu TV Online, tupo hapa. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, karibuni sana.
Shukrani. Nimekutana na miongoni mwa walimu wa kongwe kabisa ambao na wao kwa namna moja ama nyingine wamesababisha uwepo ama utajo mkubwa kabisa wa Hekima. Habari mwalimu?
Nzuri sana.
Heshima yako.
Nashukuru.
Okay, kwa jina unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Johnson Rwegasira Kati.
Mwalimu Johnson. Lakini tumepata historia kwamba Hekima imeanzishwa mwaka 2002. Je, wewe katika daraja hili ama katika basi hili uliingia mwaka gani?
Niliingia 2006.
2006. Bi maana na wewe ni miongoni mwa wakongwe katika walimu ambao wanaosababisha Hekima iendelee.
Ndio.
Kitu gani ambacho siri kubwa ambayo mmejivunia Hekima, kwa sababu tunaona mwitikio wa watu ni wengi na si kitu cha kawaida katika vituo kama hivi kuanza QT form 1, form 4 mpaka form 6 toka mwaka 2002. Kitu gani ambacho mnajivunia sana katika mambo hayo?
Ni mambo mengi. Kwanza ni kuwa na uongozi ulio imara wa walimu, staff ya walimu, nidhamu kwa wanafunzi, lakini kubwa kabisa ni kutimiza malengo makubwa ya wanafunzi katika ngazi mbalimbali, wakienda vyuo vikuu, wakipata vyeti vyao, wakipata credit na mambo mengi wanayoyahitaji.
Okay, wewe ni miongoni mwa mwalimu labda wa masomo gani?
Nimefundisha civics, nimefundisha history na nafundisha general study.
Okay, kitu gani ambacho maybe ambacho umekutana nacho toka uanze kufundisha, kwa sababu shuleni kama unavyofahamu kuna mambo mengi kabisa. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao adabu zao si mzuri, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawaelewi kwa chochote utakachomwambia. Kitu gani ambacho changamoto kubwa ukiikumbuka huenda sometime ukataka hata uache mambo kazi ya kufundisha?
Changamoto zipo kama unavyojua vituo, saa ingine tunakutana na watu wazima ambao tunajua wanakuwa na majukumu mengi, wana familia, wana nini. Kwa hiyo inahitaji umakini wa hali ya juu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda nao na wao wanatimiza ndoto zao.
Ipi siri ya mafanikio kwa watu wazima ambao wanasoma hapa? Mnaanza nao chini na tayari tunafahamu watu wazima wana majukumu ya kutosha, lakini bado mnaenda nao kidogo kidogo, hatimaye wanakuja kufaulu. Siri ipi ya mafanikio katika jambo hili?
Ni kujipanga na unajua ualimu tunasema kwamba ni fani. Kwa hiyo tunatumia saikolojia mbalimbali katika kuweza kuenda nao wazee na kuhakikisha kwamba wanatimiza lile ambalo wanalikusudia.
Ipi kauli yako kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa kupitia Thamaratu TV na yupo nyumbani lakini alikuwa na ndoto ya kuja kusoma, ima anajiona tayari amekuwa ni mtu mzima, unamwambiaje mtu huyo?
Sikate tamaa, kwanza tunaambiwa elimu haina mwisho. Karibu Hekima. Hekima sasa tunasema kwamba ni daraja la kufikia chuo kikuu. Watu wengi wamepita, wazee, vijana. Tunakupeleka chuo kikuu ndani ya miaka 3. Karibu sana.
Asante sana mwalimu, nisikuchoshe kwa sababu vitu vina happen ndani.
Asante sana, nakushukuru.
Ni Thamarat TV Online. Tupo na ndugu yetu hapa ambaye anaonekanika amependeza. Habari mheshimiwa?
Salama.
Okay, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Stanley Mfikwa.
Okay, Stanley Mfikwa, wewe ni mwanafunzi ama ni nani hapa leo?
Aha, katika ukumbi huu wa Leka mimi ni mwalimu wa geography katika hiki kituo cha Hekima.
Okay, wewe ni mwalimu. Kwanza naomba nikupongeze the way ulivyovaa. Coat dress zako zimetoka vizuri. Pongezi sana katika jambo hilo.
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari.
Okay, nani ambaye alikudesignia mavazi haya sababu juu mpaka chini umetokelezea kwa namna yako?
Aha, ni mtaalamu mmoja, ni rafiki yangu anaitwa Sa Chifu au unaweza kumuita Kazi Ulaya au Super Don.
Okay, kwa wageni ambao wanakuja, ikiwa wewe pia ni mwalimu, wategemee kitu gani katika siku hii ya leo hapa Lekam?
Kimsingi watu wamejipanga. Kamati nzima pamoja na mwalimu ambaye ameandaa hii mahafali, kwa kweli wamejipanga, wategemee vitu vizuri sana. Kama ukumbi utakavyoona humo ndani ni mzuri na mambo yatakuwa mazuri tu.
Okay, unavyosema watu wamejipanga, unakusudia kujipanga katika jambo gani?
Wanaposema wamejipanga maana yake ni kwamba ukizungumzia masuala ya mavazi, masuala mazima ya kifedha, yote hayo.
Okay, asante sana, ni ndugu yetu mwalimu, lakini naomba nisikuchoshe na kushukuru katika jambo hilo. Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani.